Kwa ujumla, usingezaliwa, maana yake pia usingeweza kujua kama ungezaliwa. Mawazo ya kuanza kujua wewe ni nani na kwa nini uko hapa, mianzo yake ni baada ya wewe kuzaliwa. Na hapo ndipo tunaanza kuona nadharia ya uishi, existentialism theory. Na hapo ulipo na hapa nilipo, baada ya kuwa tumezaliwa, ukweli kwamba tulizaliwa lini ni kitu cha kuambiwa tu, na wanarekodi madaktari, lakini bado ni kitu cha kuambiwa. Na kwamba huyu ni mama, huyu ni baba, bado nacho ni kitu cha kuambiwa. Lakini ukweli kwamba umezaliwa hauhitaji maswali. Kwamba umezaliwa ni kitu kisichohitaji maswali, ila nani amekuzaa ni kitu cha kuambiwa ambacho lazima ukubali kwamba ni huyu ndiye alinizaa, hata kama sio kweli huyo ndiye aliyekuzaa. Ila kwamba umezaliwa ni kitu ambacho hakikinzani kabisa na ulimwengu. Na ukweli wa pili ni kwamba mama zetu walipata uwezo wa kushika mimba, sisi tukazaliwa. Utimamu wetu tulionao hapa ni ukweli usiopingika kwamba ulitokana na umadhubuti wa sekta afya yenyewe, lakini pamoja na madaktari na wauguzi na manesi ambao walifanya kazi wakati mama zetu wamekwenda kutuzaa. Lakini sio swali pia la kubashiri kwamba wapo wenzetu ambao wamepata matatizo ya kiafya tu kwa sababu kulitokea makosa wakati wa kuzaliwa, ambao pengine wamezaliwa wakiwa ni walemavu, labda wa akili au na vitu vingine ambavyo ni madhara ya nyakati zile za kuzaliwa, na hayo mambo yote yakatokea. Kwa tunapoanza kuzungumzia mama ambayo inamhusu mama mjamzito, mama aliyejifungua pamoja na mtoto mchanga, basi kila mmoja aanze kujitafakari hapo ulipo kwamba kumbe yangetokea makosa fulani kabla hujazaliwa, wakati wa kuzaliwa, very likely leo inawezekana usingelikuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo tu reverse kidogo back kwamba tuna haja sasa ya kuanza kuwashukuru sana sekta afya na waugumu na madaktari wote ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunazaliwa hivi tulivyozaliwa leo. Na kwa mantiki hiyo, katika mchakato wa kukiandaa kizazi cha baadaye, kizazi ambacho tunaamini kwamba katika ujenzi wa uchumi wa taifa lolote huwezi kufikia huko kama ukiwa na human capital ambayo sio madhubuti. Na mianzo ya human capital bora inabebwa na mama tangu akiwa mjamzito, kujifungua kwake, namna anavyolea mtoto wake na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kumbe, kwa nafasi hii nitumie maneno machache kwamba tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunashukuru sana pia Wizara ya Afya na TAMISEMI kwa ujumla kwa kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kuwekeza kwenye nguvu kazi inayoweza kutumika leo, kesho na baadaye. Manake wazungu wanasema if you want to predict your tomorrow, create today. Kama nataka kuanza kuibashiri kesho yako itakuwaje, basi iandae leo. Na hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuona umuhimu wa kuandaa human capital leo ili kesho ije iwe nguzo kubwa kufanya transformation ya kiuchumi na ya kimaendeleo kwa ujumla katika taifa. Kwa katika hili tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi sana huwa tunaona wazazi Wakifanya birthday baada ya mtoto kuzaliwa, sio tu birthday, pengine kurundika zawadi nyingi kwa mtoto kuzaliwa. Anayefurahi huwa anakuwa ni mama au ni baba, lakini mtoto anakuwa haelewi kama kapewa zawadi ya kuzaliwa kwake. Baada ya zawadi nyingi zile, huwa sijawahi tena kuona wazazi wakirudi mahospitalini kwenda kuwapa zawadi madaktari, manesi, wauguzi kwa kazi kubwa walioifanya ya kumzalisha mama na akazaa akiwa salama. Wapo watu ambao walikwenda na mke hospitali akiwa hai, lakini wapo ambao baada ya kujifungua wanaambiwa mtoto amefariki, na wapo ambao baada ya kujifungua wanaambiwa mama ameibua complications nyingi baada ya kuzaa, na wapo ambao pia wanapoteza mke tu kwa sababu ya uzazi. Na ndio maana bado narudi tena kwenye statement yangu pale pale kwamba bado tuna wajibu mkubwa sana wa kuishukuru sana sekta ya afya, TAMISEMI kwa ujumla, kwa kuibua wazo hili muhimu sana la M au la M-Mama kwa ujumla. Sasa katika kushukuru huko, tusishukuru tu kwa maneno. Ndio maana leo mnaona kuna wadau, kuna Vodacom hapa, Vodafone wapo hapa, kuna Pathfinder International wako hapa kama wadau. Sio kwamba wana mahela mengi sana, lakini kwa sababu sasa wanashukuru kwa kuunga mkono juhudi hizi kwa vitendo. Na kwa mantiki hiyo nitafurahi sana pia tunapotoka hapa sisi sote pia tuwe ni wadau muhimu wa kuunga mkono juhudi hizi kwa vitendo. Na ipo siku tunaweza tukaamua tu kwamba sisi kama watumishi tukikatwa kwenye mshahara wetu 10,000 10,000 tu, angalau mfululizo hata kwa miezi miwili mitatu, tukasema hizi fedha na sisi tumejitolea kwenda kuchangia programu hii maalum ya M-Mama. Kwa kufanya vile, wapo watu ambao leo wanapenda kutoa sadaka kwa Mungu kwa kuwatendea matendo kadhaa, lakini kwa bahati mbaya sana, ndio maana watu wanasema cogito ego sum, I think therefore I am. Watu wanasema kifalsafa, inawezekana ukajiuliza wewe ni nani, na kama tulivyofika hapa sijui kama kuna mtu amewaza kwamba anapumua. Inawezekana mlipofika hapa mmekaa tu mkaona tu something's normal, mkaendelea kuzungumza na kila kitu, lakini sina hakika kama mlikuwa mnamuuliza mwenzako, are you breathing? Na kama ulifanikiwa kumuuliza mwenzio, au asubuhi unapoamka, au swali hili unaliuliza mara ngapi, kwa frequency ipi? Inawezekana huwa tuulizi hilo. Kwa nini? Kwa sababu tuna assume nature ndio inayofanya kazi yake, na kwamba lazima tu tupumue au lazima kila kitu kiende kama kilivyo. Lakini kumbe inawezekana katika mazingira mengine hilo haliko hivyo. Kwa katika kuendelea kushukuru na kutoa sadaka mbalimbali, kumbe ni muhimu sana sasa sadaka zetu wakati fulani zikajielekeza kwenye kuchangia sasa mama mjamzito, kina mama waliojifungua pamoja na watoto wachanga ambao pia na wenyewe wanaweza kuibua changamoto kadhaa, na angalau sasa tuweze kupata usafiri wa dharura ambao unaweza kuwasafirisha kwa haraka ili angalau waweze kupata matibabu ya msingi na tuweze kuokoa maisha yao. Lakini tunafahamu kwamba sote tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2022 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi mpango wa usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Na uzinduzi huu ulifanyika kitaifa, ambapo ulifanyikia mkoani Dodoma. Na uzinduzi huu ulihudhuriwa na viongozi wengi. Lakini adhma kubwa kuhudhuriwa na viongozi wengi ilikuwa message hii iweze kumfikia kila mmoja ambaye anahusika na masuala haya. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilijiridhisha sana na mafanikio yaliyopatikana katika maeneo yote ambayo yalifanyiwa majaribio. Hivyo kuona kuwa mfumo huu sasa unafaa kutekelezwa karibu nchi nzima.
Kwa maana kwamba kuscale up kutoka pale ambapo walijaribu kidogo, ili angalau sasa uwe ni mpango mkubwa wa kitaifa. Ipo baadhi ya mikoa ambayo na zipo baadhi ya sehemu ambazo hazijawahi kuexperience kifo cha mama wala mtoto kwa muda mrefu. Nafikiri kuna ile Uturo, I don't know kama imekwisha iscale up au vipi. Iko pale Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Uturo. Kwa maana kwamba kwa miaka zaidi ya 20 hawajawahi kuona mama akipoteza maisha wala mtoto akipoteza maisha, kwa sababu wametengeneza mifumo fulani mizuri sana ambayo inawasaidia. Kwa hiyo na katika swala hili pia la M-Mama ni miongoni pia mwa mifumo hiyo hiyo ambayo inaendelea pia kuhakikisha kwamba mama na mtoto hawapotezi maisha kwa sababu ya complications za kawaida ama kwa sababu ya kucheleweshwa kupata huduma au kuchelewa wao wenyewe kutojitambua na kufika haraka kwenye vituo vya afya na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais alielekeza mfumo huu sasa utekelezwe nchi nzima kufikia mwezi Oktoba 2023. Kama tunavyofahamu kwamba mwanamke kibiolojia ana jukumu la kubeba ujauzito na kuleta uhai duniani, na ndivyo mwanzo wa maisha ya binadamu kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo hakuna huduma muhimu na yenye baraka hapa duniani kama kumhudumia mama katika kipindi cha ujauzito na kuhakikisha anajifungua salama na wanabaki salama yeye na mtoto mchanga aliyemzaa. Ndio maana narudia kwa kusema kama sisi tumezoea kutoa sadaka, basi kuna umuhimu mkubwa sana pia sadaka yetu pia ikaelekezwa kwenye sekta afya, kwa sababu na sisi wenyewe tumetokea huko. Lakini serikali pia kupitia miongozo mbalimbali imekuwa na yenyewe ikifanya maboresho na kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke anayefariki kutokana na changamoto za ujauzito na kujifungua, na vile vile hakuna mtoto anayekufa kutokana na sababu ambazo zinaweza kuzuilika. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana sasa na wadau wa maendeleo, kwa pamoja wamepiga hatua kubwa katika pia kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi na vifo pia vya watoto wachanga. Mkoa umeongeza wigo pia upatikanaji wa watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba na vituo vya kutolea huduma za afya dharura jumuishi za afya na uzazi na mtoto, ikiwa ni pamoja na huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kutoka vituo 15 mwaka 2021 hadi vituo 23 mwaka 2022. Na kwenye hili ndugu zangu la vifaa tiba, ukienda pale Ocean Road kuna mashine imefungwa pale ambayo katika nchi zote za Afrika zinapatikana nchi 4 tu. Na ndio maana sasa tunahamasisha kitu kinachoitwa medical tourism, kwa maana kwamba angalau kwenye sekta hiyo iwe pia ni kivutio kikubwa sana. Vifaa ambavyo sasa hivi pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuvifunga, lakini na kujenga pia hizi huduma za afya imekuwa kweli ni za gharama kubwa sana. Kwa hiyo nchi yetu inapiga hatua kubwa katika masuala haya kwa ujumla wake. Wote kwa umoja wetu tunapaswa sasa kufanyia kazi swala la kuimarisha rufaa za wagonjwa katika vituo vya kutolea huduma za afya, hasa upatikanaji wa usafiri wa dharura kutoka kituo kimoja kimoja hadi kituo kinachoweza kutoa huduma ya viwango vya juu vya matibabu. Kama mkoa tuna changamoto ya upungufu wa magari maalum ya kubebea wagonjwa, yani ambulance, na pia uhaba wa usafiri wa dharura kutoka ngazi ya jamii kwenda katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mkoa una jumla magari maalum ya kubebea wagonjwa 13 ikalinganishwa na mahitaji ya magari 36, na kwa mantikio mkoa una upungufu wa magari karibu 23. Na hapa ndipo ndio maana nilisema sadaka sio lazima tupeleke makanisani. Sadaka pia ni kuleta kwenye huduma za afya ili pia tuweze kupata matibabu. Kwa hiyo matarajio yetu sote kuwa changamoto hii itatatuliwa kwa sehemu kubwa na mfumo huu wa usafiri wa dharura ambao serikali inatuelekeza kwa kushirikiana wadau wa maendeleo wakiwemo Vodafone au Vodacom pamoja na washiriki wengine wote kama nilivyosema Touch Foundation na Pathfinder International. Maana ni kwamba watatusaidia pia kwa kushirikiana nasi ili kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanafikiwa mwisho. Mfumo huu wa M-Mama utahakikisha kuwa vituo vya kutolea huduma za afya vya ngazi ya msingi, yaani zahanati na vituo vya afya, na walengwa wenye dharura waliopo kwenye jamii wanapata usafiri wa dharura utakapopatikana wakati wote, na hasa kupitia mpango huu wa M-Mama. Na kwa mantikio, halmashauri sasa zitachagua na kuwatambulisha wamiliki wa magari madogo madogo binafsi katika kila kata na kusaini nao mkataba. Madereva hao watahusika kutoa huduma za usafiri wa dharura pale tu ambapo magari maalum ya kubeba wagonjwa, yani ambulance, yatakapokosekana kwa sababu mbalimbali kama ambavyo nimesema hapo awali. Na kwa mantiki hiyo sasa, kila mmoja kwa kufahamu kwa kina mpango wa M-Mama, sasa tuwe tayari kuutekeleza katika ngazi ya halmashauri. Kuhakikisha kila halmashauri sasa imetenga fedha katika mpango na bajeti yake kwa ajili ya kugharamia au kwa ajili ya gharama za usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito waliojifungua pamoja na watoto wachanga, kwa kuzingatia matumizi yanayolenga kupunguza mpango huu kwa ujumla wake. Kukamilisha zoezi la kuteua waratibu wa usafiri wa dharura watakao ratibu mfumo huu katika ngazi za mkoa na halmashauri. Kuwaelekeza wataalamu wa sekta zitakazohusika kupanga na kutekeleza wajibu wa kiukamilifu ili kuhakikisha mfumo unafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kuwaelekeza watendaji wa kata na vijiji kuwatambua wamiliki wa magari ndani ya jamii, kusajili na baadaye halmashauri zetu kuingia sasa nao mkataba ili halmashauri zetu sasa na zenyewe ziweze kufanya vizuri katika eneo hili. Na baada ya kusema haya sasa nimalize tu kwa kuendelea kuwashukuru sana wadau wetu wote ambao mko hapa, lakini wageni wote ambao mmehudhuria hapa, na kwamba tuna wajibu sasa mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa namna pana ili kuendelea kuyaokoa maisha ya mama na mtoto, lakini pia kuijenga afya bora ya mtoto ambaye pia ndiye nguvu kazi kubwa katika kukuza uchumi kwa hapo baadaye. Na baada ya maelezo haya sasa machache, tamke rasmi kwamba sasa nipo tayari kuzindua rasmi mpango huu wa M-Mama katika ngazi ya mkoa huu wa Dar es Salaam, na asanteni sana.